Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Na Raja Casablanca ana historia nzuri sana kila akija katika ardhi ya Tanzania.
Yeah.
Ni klabu ya Yanga pekee ndio ambayo imeweza kuvuna angalau alama moja kwa Raja Casablanca katika ile sare ya 3-3 ya mwaka 99 ndio pekee. Lakini rekodi nyingine ambayo Raja ameitengeneza Tanzania, kila akitua katika ardhi hii anafunga goli tatu.
Eh.
Ehe. Yanga alikula tatu, wakarudi walisawazisha wao mpaka zikafika 3-3, lakini Namungo akapasuka tatu pale Azam Complex, Simba kapasuka tatu pale kwa Mkapa. Yes, na rekodi nyingine, ukienda kwao utoki. Yanga alikula sita, Azam kala moja. Tunasubiri kwa Simba ataenda kuharibu rekodi hiyo kule katika ule uwanja wao ambao unachukua watu 60,000. Walikuja pale almost watu 200, shughuli yao tuliiona kwa Mkapa pale.
Mohamed wa tano.
Mohamed wa tano. Walikuja almost 200, shughuli yao tuliiona. Kwanza kushangilia kwao lazima uvue shati.
Alikuwa na
Eh.
Ngoma iko moja nasikika uwanja mzima.
mashati kabisa.
Kwa hiyo yes, huo ni utangulizi kabla hatujaenda sasa kwenye takwimu za mchezo wenyewe.
Wana kelele.
Raja ukiwaangalia jinsi ambavyo wali approach ile mchezo, unaona kabisa walikuja kuchukua alama tatu. Simba walipossess zaidi asilimia 62 kwa 38, hiyo haikuwasumbua sana, lakini Raja walifanya vitu muhimu. Jumla ya mashuti yalipigwa mashuti 11 kutoka katika kila timu, Raja 11, Simba 11, na kona Simba alikuwa nazo 9, Raja 5. Lakini tukienda sasa katika ku break down katika kuanzia ushambuliaji mpaka ulinzi. Ushambuliaji, shot accuracy katika mashuti hayo aliyopiga 11, 6 yalikuwa on target, off target ilikuwa ni 4, au ni kwa upande wa Raja. Na katika mashuti 6 matatu yalizaa magoli. Na accuracy yao ilikuwa ni asilimia 55. Wakati Simba walipiga mashuti 11, mashuti 6 yalikuwa blocked, mashuti mawili yakiwa off target, matatu on target, na ubora au accuracy ya mashuti yao ilikuwa ni asilimia 27. Lakini chansi kubwa ambazo Simba walizikosa ni 2, lakini chansi ambazo pia walizikosa Raja Casablanca ni 2. Na maana kungekuwa na efficiency katika wote wawili, maana yake rahama ingeenda kuwa kubwa zaidi kwa upande wa Simba, kwa goli 5 labda kwa 2, kama ongeza kuzitumia hizi nafasi vile ambavyo inatakiwa. Lakini kwa upande wa passing au passing accuracy, Simba alikuwa na asilimia 81, Raja asilimia 75. Katika asilimia 81 zilipigwa pasi 523, pasi 426 za Simba zikiwa zimefika dhidi ya pasi 318, pasi 239 za Raja zikiwa zimefika. Krosi ambazo zilifanikiwa ni 3 kwa upande wa Raja na 1 tu kwa upande wa Simba. Mipira ya kugombania, Simba walifanikiwa kupokonya mipira 48 dhidi ya 55 ya Raja, lakini mipira ya juu ambayo walifanikiwa Simba kuipokonya ni 12 dhidi ya 19. Kwa maana hiyo Raja walidominate katika aerial balls na walidominate katika kupokonya mipira. Take on, Simba walifanikiwa 11 dhidi ya 7. Lakini kwa upande wa ulinzi sasa, interception Simba walifanya 14, 5 5 tu dhidi ya 14. Kwa maana hiyo Raja walizuia vizuri zaidi, waliharibu mipango ya Simba hasa pasi zao kwa wingi zaidi, na waliondoa hatari 6 tu Simba dhidi ya hatari 20 za walizoondoa Raja. Raja kwa maana hiyo kwenye eneo la ulinzi walifanya kazi kubwa zaidi kuweza kuwazuia Simba na kufanya mipango yao isiende vile ambavyo wanataka. Lakini kwa upande wa faulo zilikuwa 13 kwa upande wa Simba na Raja wakiwa na faulo 12. Sasa kwa mchezaji mmoja mmoja, kwa wachezaji ambao walipiga mashuti mengi ni Benjdida wa Raja akipiga mashuti matatu, mawili on target, moja akiwa amefunga. Lakini Kaba tulimwongelea hata kipindi kile hapa, alifunga goli moja na mchezo uliopita alifunga pia na akiwa amepiga shuti moja on target moja. Mokadem shuti moja on target moja akiwa amefunga goli moja. Nafasi ambazo zilitengenezwa na walioibuka kidedea, alitengeneza nafasi mbili, Habti akiwa ametoa assist moja, na Makahas nafasi moja akiwa ametengeneza.
na hiyo ndio ilikuwa assist. Lakini kwa upande wa Simba aliyeibuka kidedea ni Chama, atengeneza nafasi 4 lakini hakuna nafasi yoyote iliyotumika kwa upande wa Simba. Lakini kwa upande wa passes, wachezaji watatu ambao wameonekana wakiwa na wastani mzuri wa pasi ni Inonga Baka akiwa na pasi 66, 57 zikifika, Mzamiru Yasin pasi 60, 49 zikifika, na Clatous Chota Chama pasi 59, 47 zikifika. Lakini kwa ubora wa pasi final, katika final third, eneo la sehemu ya tatu
Ya mpinzani.
ya mpinzani, Habti yeye alikuwa na asilimia 92 ya pass accuracy katika final third ya Simba, kwa maana eneo la ulinzi la Simba, na huyu ndio aliosumbua sana kama tunakumbuka. Lakini Makahasi asilimia 91 na Zrida asilimia 79. Ile eneo la ushambuliaji la Raja limeonekana likifanya vizuri, wachezaji hawa wameonekana kufanya vizuri kuliko Simba ambao wamefanya katika eneo lao ambao walikuwa wakishambulia. Lakini cross aliongoza kupiga Chama cross 7, moja ikiwa imefika, na Mohamed Hussein Zimbwe cross 5, moja ikiwa imefika, na Buzuk cross 3, moja ikiwa imefika. Lakini mipira ya juu Kahaba pia lile beki limechukua mipira 9, mipira 6 katika 9 ya kugombania, na Bentayg mipira 4 katika 5 ya kugombania.
Yeah.
Na katika upande wa Simba aliibuka Onyango katika mipira 6 kugombania ya juu mitatu akiwa ameishinda. Tackling kaongoza Chama 3 zikiwa zimefanikiwa, na Mohamed Hussein Zimbwe 3 zikiwa zimefanikiwa, na Aholo 3 zimefanikiwa. Lakini kwa upande wa dribbles, Kapombe kashinda dribble 3 dhidi ya 3 alizopata, Kahba 3 2 dhidi ya 3, na Sako akiwa ameshinda dribble 2. Kwa upande wa interception Mwakadem 4 katika interception zile ambazo wamezifanya Raja, Bentayang pamoja na Aholo, hao ndio wameongoza, na hata ukiangalia katika interception ni Raja ambaye amefanya vizuri.
Ameongoza.
Recovery Ziniti 17, Enoch Kibaka amerecover mara 9 na Manula mara 9. Kwa upande wa saves, golikipa wa Raja Zinti amefanya save 3 na Manula saves 2. Kwa hiyo unaweza ukaona takwimu hizi, Raja wamefanya vitu vingi ambavyo vilikuwa ni basic na wameshinda maeneo mengi ambayo yalikuwa muhimu. Ukiwa na accuracy sana katika final third ya mpinzani, maana yake una urahisi zaidi wa kutengeneza mashambulizi, una urahisi zaidi wa kuweza kushinda mechi. Simba eneo hilo hawakufanya vizuri, na ndio maana hatuoni wakiwa wametengeneza nafasi clear nyingi na au kufunga magoli. Kwa hiyo ufanisi wa Raja ulikuwa kwenye kuzuia, lakini kwenye final third, na hicho ndio ambacho kimewafanya washinde mechi hii dhidi ya Simba.
Kama unasema kila mtego ukateguliwa.
Ukateguliwa rafiki yangu. Yaani ilikuwa balaa, ilikuwa hatari.
Bwana.
Wale mko mnazungumza nini?
Si tunazungumza nani mbinu za Simba kushinda mechi.
Oh, sijui.
Oh.
Mambo ya tactic yale.
Tactic kila wanachokifanya uwanjani, unaona jamaa alikuwa wako simple, yani wako very calm na mpira mguuni kwenye pichi.
Uwanjani, ndani ya uwanja au nje ya uwanja?
Wewe mzee vipi?
Yaani Legendary kaona bora asimame.
Waharibishe ikae.
Bwana Jidari unatutoa sana.
Tarudi na takwimu zako.
Tunatutoa sana mchezoni ujue.
Ndani ya uwanja au nje ya uwanja?
Tunazungumza ndani wakati mechi inaendelea.
Sasa huyu baba huyu
Si dakika 90 zimepigwa?
Ah, maana ya nyinyi mna ngambo ya uwanjani bwana.
Au unataka tuambie nje? Haya basi tuambie nje kuliko kuna nini?
Hayo yanakuwa ya mwisho.
Nje kuliko kuna nini yani?
Nje ndo nahisi wale jamaa walishinda mechi.
Kwani ile clip ya hivi karibuni? Ile ya basi kurudi kinyume nyume ya Rivers.
ile ya basi.
Mbona kama ya zamani bana?
Mbona kama nasikia wameitengeneza Legendary.
Hapana. Hapana. Yaani
Sasa basi litembee kinyume nyume pia.
Siku hizi kwenye video unaweza ukaedit, yani basi likawa linarudi nyuma, si ndio?
sasa inategemea na magari mengine. Sasa kulikuwa kuna magari mengine pale nayo yangeonekana nayo anarudi nyuma.
Lakini pia kuna wakati gari linatoka garage,